Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Kutoka Bongo Tanzania, karibu sana na hii ni Public Media. Kama kawaida tunakuja ama tunakutana katika kujuzana yale ambayo sometimes imechukua nafasi Bongo kiburudani, and of course hii ni Entertainment Headquarters, na kama kawaida nakuambia kwamba ziko taarifa mbalimbali ambazo zinachukua nafasi na sometimes pia kuhusia celebrities na ambazo pia zime link kwenye ulimwengu, lakini kwa sasa huwezi ukazungumza story yote ya burudani usigusie kuhusiana na 10 years of Diamond Platnumz, au sio bana eh? Na ni kwamba jamaa ameamua kwa wema kabisa kwenda kuifanyia nyumbani kwao Kigoma, na safari ilikuwa nzuri sana na tayari wametua. Nazungumzia Kigoma na show inafanyika kesho, ama hiyo miaka 10 ya Diamond inafanyika tarehe 31 na inakuwa ni kama maadhimisho ya kutimiza miaka 10 na kumaintain kwenye game kwa muda mrefu tangia alivyoanza harakati za kupambania kile kikombe ambacho kwa hakika amekifikisha kwenye dunia ama ramani ya dunia pia imesoma huko ambako muziki umefika. Wakina Omarion leo anamfahamu kina Rick Ross, dunia ulimwengu. Hakuna ambacho unaweza ukakizungumza sasa kuhusiana na muziki wa Tanzania usimzungumzie Diamond ukiwa nje ya Tanzania au hata ndani ya Tanzania. Sasa kuhusiana na miaka 10, namna inavyoadhimishwa imekuwa na shamra shamra, lakini pia imekuwa na mapokezi makubwa sana ambayo yamefanyika pale Kigoma tu baada ya kufika, na ilikuwa kizazi sana baada ya kufika tu. Kukawepo na shangwe la kutosha, mapokezi makubwa, lakini pia watu wakajitokeza wengi, ikawa kama show hivi. Baada hapo Diamond alionekana kama kuvishwa baadhi ya nguo za kwao kama asili. Na baada hapo ni kwamba kulikuwa na wazee fulani, lakini baada hapo pia akapanda juu, watu wakawa wamejitenga tenga, kawaita akawa karibu, na kama umeshuhudia baadhi ya pictures, ilikuwa ni bonge moja ya reception, kwa maana kwamba yale mapokezi yalikuwa kizazi, na inawezekana ikawa ni for the first time Diamond inapata mapokezi makubwa sana kutokea kwenye issue ambazo tayari amezifanya ama shows ambazo ashaye kuzifanya. Amefanya show kubwa sana Diamond hata nje ya Tanzania, lakini nazungumzia yale mapokezi kabla ya show ambayo yamefanyika pale Kigoma, nyumbani kwao, mzaliwa kabisa wa Kigoma, na hii ni heshima kubwa pia kwa kurudi kwao. Hii ni ya kipekee pia. Ameenda na celebrities kibao kule Kigoma, na inawezekana ikawa ni one of the best pia tangu kuanza kuzifanya, na hii anatengeneza historia nyingine Diamond. Na wewe kama ni mtu ambaye unafuatilia music utakuwa unafahamu. Sasa kupitia serikali, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, lakini pia mlezi wa lebo ya WCB, namzungumzia Baba Kegan Paul Makonda almaarufu kama Baba Kegan, ambaye alibadilisha akaunti yake ya Instagram tu baada ya kuweza kumpata mwanaye Kegan. Ameandika, kabla ya mwaka huu kuisha nitamwelezea kidogo Diamond Platnumz tangu nianze kuwa mlezi mpaka sasa, na nini ninachokiona, nini nimekiona kwake miaka 10 mingine ijayo. Hongereni wana Kigoma kwa kuwa na nyota ya dunia atakayebaki kwenye historia ya Afrika na miaka mingi ya baadaye. Moja kati ya quotations, lakini pia vitu ambavyo ameviandika Paul Makonda, mlezi wa WCB, mlezi wa Diamond, lakini pia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kuhusiana na namna ambavyo atamzungumza. Yeye amesema kabla ya mwaka huu kuisha, na tukumbuke imebaki siku moja ama masaa kadhaa kuweza kumaliza mwaka 2019 na kuweza kupokea vyema mwaka 2020, yani anazungumzia 2020. Na baada ya hapo amesema kabla ya mwaka huu kuisha, atamwelezea kidogo Diamond tangu aanze kuwa mlezi na mpaka sasa, lakini nini ambacho anakiona kwa Diamond miaka 10 ijayo, na akawapongeza wana Kigoma, yani kwa sababu wao ndo wamiliki na ndo asili ya mtu mzima Diamond. Namzungumzia Nasib mwenyewe yule sasa, Nasib kabisa, chana na huyu Diamond mwenyewe, sasa hivi Platnumz, au sio bana, ambaye amefanya ngoma kibao, baba lao ndo zina hit kwa sasa hivi na zingine kibao, hata ukiambiwa uhesabu unaweza ukawa huna idadi, lakini kwa kiasi kikubwa ni kwamba hii ni historia nyingine tena inaandikwa baada ya kama miaka 10 hivi, jamaa anaanza Kuadhimisha sasa ile miaka 10 ya ulejendari na kuwa moja kati ya wasanii pia ambao wametengeneza historia all over the world, Tanzania, Afrika, Afrika Mashariki na naamini kote wanamfahamu kwa sasa hivi. Alienda Sierra Leone, alifanya maajabu makubwa sana, lakini pia alifanya show ya grand finale ya Wasafi Dar es Salaam, ilikuwa bonge moja la show pia, na baada ya hapo akamsindikiza Rayvanny, moja kati ya shows ambazo pia Rayvanny inawezekana kaziandika kwenye historia yake tangu kuanza career music hajawahi kusimama kwenye show ikawa na watu wengi kiasi kile nyumbani kwao, anazungumzia Mbeya Green City. Baada hapo kulikuwa na watu zaidi ya 70,000 kwenye uwanja wa Sokoine. Baada hapo pia uwanja ulishindikana hadi kutumika siku yake inayofuata kwenye mchezo wa Young Africans dhidi ya Tanzania Prison. Baada hapo ni kwamba historia nyingine inaenda kuandikwa tarehe 31 kwenye show, na kabla ya show ndo hichi ambacho kimetokea, mapokezi yaliyofanyika inawezekana hayajawahi kutokea popote pale tangu Diamond kuanzisha career yake na kutimiza kwake miaka 10, huenda ikawa pia ni jambo la kujivunia zaidi. Lakini inawezekana pia mwenyewe alikuwa anashangaa sana idadi kubwa ya watu waliokuwa njiani wakati wanapita na train, lakini kituo cha mwisho walichofika cha train and train station wakakutana na idadi kubwa ya wakazi wa Kigoma. Kumekuwa na chokochoko sana kuhusiana na baadhi ya watu wakizungumza kwamba walitangulizwa watu kwenda kubeba watu na malori, and of course yani wale watu hawakuwa yani kama wamepangwa, wamechukuliwa, wamenunuliwa, wametokewa sehemu fulani wakaletwa pale, hawakuja kwa ile kwamba ni passion tu kwamba wameona au wamejua Diamond anakuja. And of course ukiangalia alikuwa ni watu wengi sana waliojitokeza. Sasa kuhusiana na hili sisi hatulijui sana, tunachojua ni kwamba jamaa ameandika historia nyingine baada ya miaka 10 na inaitwa 10 years of Diamond Platnumz, 10 years of Nasib, 10 years ya muziki toka kwa nikamwambie wakati ni nyimbo ambazo zilikuwa zinafanya vizuri na ni miongoni mwa ngoma ambazo zilifanya vizuri. My Number One, moja kati ya ngoma ambazo zilimpeleka worldwide, ndo ngoma ya kwanza ambayo jamaa anafanya anaenda worldwide. Na baada ya hapo sasa hivi kuna ngoma kibao, hata mwenyewe ukiniambia ni hesabu peke yangu nimekuwa nikifuatilia sana ngoma na music kwa upande wa Diamond, lakini lazima nirudi kwenye dari nianze kutazama kuanzia moja ni hesabu, na inawezekana ikanichukua muda mrefu mpaka kujua idadi. Unajua ashatoa album A Boy from Tandale, kuna ngoma kibao mle ndani, African Beauty one of the best pia ambayo naipenda, lakini pia kuna ngoma nyingi ambazo bado za kufanya vizuri kwa sasa hivi. Baba Lao ndo iko kwenye hit na ametoa ngoma nyingi kibao, collab za maana zaidi ambazo amefanya na legends kutokea Afrika, Bongo, nje ya Afrika, nazungumzia world na kwingine kote. Sasa kuhusiana ile ambalo amelizungumza Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mlezi wa WCB, ni kwamba kuna jambo atalisema, kuna jambo atalielezea kuhusiana na Diamond kidogo kabla ya mwaka huu kumalizika. Sasa hili jambo akilielezea, basi nitakuwa sina hiana, nitakuwa na hiana kama nisipokuambia kuhusiana na hili. Nitakuambia kuhusiana na kile ambacho atakuwa amekiandika, ambacho atakuwa amekisema, ameelezea kwa staili gani, kipi ambacho amekisema kwa muda huo. Mimi nitakuwa na time ya kukuambia kuhusiana na hicho. Baada ya hapo utakuwa umeelewa kwamba nini ambacho amekilenga. Na kumekuwa na comment kibao za watu kuhusiana na namna Diamond alivyofanya, mapokezi yaliyofanyika, and of course ni makubwa, hata kama mwenyewe ukishuhudia pia kwenye clip videos ambazo zinasambaa, pictures na vingine mbalimbali, kwamba mapokezi yamekuwa makubwa sana. Inawezekana yeye mwenyewe hakutaraji ama hakuexpect kwamba hili lingewezekana, lakini imewezekana na ndivyo ambavyo imekuwa. Sasa comments za baadhi ya wadau, haters hawakosekani. Hili liko wazi kwamba kwenye watu wanaokukubali haters hawakosekani. Anaitwa Halif Salim anasema baba baba lao. Of course anaitwa Junior Olomi anasema ni moto. Huyu mwingine anaitwa Jace Lucas kupitia Instagram anasema kuna mtu anajiita Gambo sijui Jeda bana hii DC sasa. Huyu anaitwa Justin 24 anasema Simba anawasha moto. Lakini official Ali Masudi anasema hii bendera imefuata nini? Kuna bendera fulani inaonekana hapa kama ya Burundi hivi. Kumbuke Kigoma wako mpakani ama wako karibu sana na Burundi. That's why inawezekana hii bendera ikawa imetokea huko, na hawa ni mashabiki pia ambao waendelea kushow love kwa mtu mzima Diamond Platnumz kupitia hivyo pia. Lakini pia kumbuka hii ni show kubwa kuliko miaka 10, sio mchezo kwenye game ku maintain. Kuna watu wengi walianza hata miaka 10 ya kufikisha na wengine walifikisha na wakaishia hapo, lakini yeye amefikisha na bado moto unaonekana ni wa kutosha. Martin Modest anasema mama hapo bado Lake Tanganyika, yani kwenye show yenyewe. Chalo anasema Tanzania superstar. Mwingine anasema Elias TZ anasema balaa zito.
Salma Abu anasema bendera ya London. Bana, hii ni ya Burundi, acheni mambo yenu, au sio? Huyu anaitwa Zena Kapete anasema waige basi kama vidudu wachukue penseli wakaandike. Huyu anaitwa Emmanuel Junior anasema najiuliza wanaoshindana na Chibu mpaka sasa wanataka nini? Sisi siwakubali tu kwamba ni baba lao, mbona wanakataa bado? Kwa Samila anasema official, ukimwona Cinderella mpe salamu, mwambie Chibu ameangusha jitu huku. Sasa hii ni moja kati ya comments za wadau ambazo pia zimekuwa dropped kwenye baadhi ya pictures ambazo zimepostiwa na Wasafi TV. Na baada hapo una nafasi pia na wewe kuweza kuacha maoni yako kuhusiana na baadhi ya picha ulizoziona ambazo nimekuwekea pia hapa, lakini pia videos ambazo umeziona kwenye social networks. Hapa kukuwekea inakuwa ni ngumu kwa sababu ya copyright, lakini naamini umeziona pia kupitia Instagram account ya Diamond, Wasafi TV wameziposti sana hizi video, na ni moja kati ya video ambazo zinasambaa sana kuweza kuonyesha mapokezi ya mtu mzima Diamond Platnumz Chibu, miaka 10, 10 years of Diamond Platnumz. My name is Kevin Nova, check me on Instagram pamoja na Twitter.